Warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Alladhina yunfiquna amwalahum fi sabili llahi thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha. Lahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun. Qawlun ma'rufun wa maghfiratun khayrun min sadaqatin yatba'uha adha. Wallahu ghaniyyun halim. Ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nas wa la yu'minu billahi wal yawmil akhir famathaluhu kamathali safwanin alayhi turabun fa asabahu wabilun fatarakahu salda la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu wallahu la yahdi al-qawma al-kafirin. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل الله بما تعملون بصير. صدق الله العظيم. فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. فالحمد لله والثناء لله ولا حول ولا قوة إلا بالله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله سيدنا Muhammad بن عبد الله لا يضيق صدره إلا وفرجه الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، baada ya kumhimidi Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma tukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa tuendelea na darasa yetu ya mifano ya kuvutia katika Al-Qur'an Al-Karim. Mfano wa leo ambao kwamba tutauzungumzia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, wale ambao kwamba wanatoa mali zao katika njia ya Mwenyezi Mungu. Thumma la yutbi'un, ikiwa si tafsiri rasmi, thumma la yutbi'un, kisha hawafuatishi kufuatisha kile ambacho kwamba Allah tabaraka wa taala ametoa kwa ajili, wametoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, ikawa hawakifuatishi mannan. Na kilima cha mannan kina tafsiri tofauti.
Lakini mannan kwa tafsiri nyepesi ni hawafuatishi kwa kutaja zile misaada yao ama zile favors zao, wala adha, wala hawafuatishi kwa maudhi. Na ukitizama aya kama hii haiko mbali na ile aya ambayo kwamba tuliizungumzia katika darsa ya mwisho, ambayo kwamba ni mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin, ambapo kwamba ni aya 261. Kwa aya mbele 262 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala eleza asema, mfano wa wale ambao kwamba wanatoa mali zao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha baada ya kutoa kile walichokitoa, thumma la yutbi'una ma anfaqu, wakawa hawafuatishi kile ambacho kwamba wamekitoa, ukifuatisha na nini? Mannan, masimulizi au masimulizi. Na mannan tukipiga mfano kuna wakati mwanadamu hutoa sadaka, baada ya kutoa ile sadaka, na sadaka kama ilivyokuja katika Al-Qur'anul Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akizungumzia sadaka ameizungumzia kwa mfumo, kwa lugha ya sasa tuweza sema ni investment, mtu kuinvest. Kwa hivyo katika kule kuinvest, na sisi twafahamu hizi investment, lazima investment kama zile mwanadamu uwe na tabia ya kulinda investment yako. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala eleza asema, baada ya mtu kuinvest fi sabilillah, alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, baada ya kuitoa mali yako ukainvest kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile investment yako Mwenyezi Mungu atuambia lazima uilinde, kama vile ambavyo kwamba utailinda investment yako ya dunia, lazima ufuatilie hii kampuni kwa namna gani, biashara zake zaenda vipi, je, wana madeni, je, kuna masala ya hasara, ni vitu lazima ufuatie. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia na wewe kulinda kile ambacho kwamba umekitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, asema ni ukilinde kwa kutokamana na mambo mawili. Manna, kitu cha kwanza masimulizi. Kwa sababu aghlabia manna ni nini? Wakati mwingine mwanadamu hutoa, baada ya kutoa ikawa kule kutoa tu na kutegemea kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na thawabu haimtoshelezi mtu kama yule, isipokuwa kwa kuanza kusimulia kwa watu. Hadhire. Kisha katika masala ya utoaji, masala ya nini? Utoaji. Kuna watu ambao kwamba, na hii ni nukta muhimu, hatuzungumzi kwamba sadaka inayotolewa kataa, la la la, lakini kuna baadhi ya watu hustahiki kukataliwa sadaka zao kwa sababu ya mannan. Na kando na mannan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema adha na maudhi. Baada ya kukupa ile sadaka akafuatisha na nini? Maudhi. Sisi hatujui, kuna watu ambao kwamba baada ya kutoa kile alichokitoa kukupa kama sadaka, iwe alikuwa akikusaidia, iwe amekupa kwa raha zake, muradi ametoa akafanya nini? Akakupa. Baada ya kukupa ile sadaka kwa mfumo wa kuwa amekupa, hubadilika wewe uliyopokea ukawa ndio personal assistant wake kwa baadhi ya mambo. Mtu ametoa 1000 amekupa, ametoa unga amekupa, amekuja na tende amekupa, kesho kutwa kupigia simu, salamu alaykum bana, bana hapa nyumbani kuna makochi ambapo kwamba tunajaribu kuyahamisha, waweza kuja nyumbani ukanisaidia? Kwa kuwa wewe juzi ulipokea, Washindwa kutoa dharura, kumwambia bana nina kazi ama namwangalia mama nyumbani au mke wangu mgonjwa. Kwa kuwa juzi ulipokea, utamwambia nini? Inshallah sasa hivi naja, utatoka utakwenda, utamsaidia kesho. Bana ilikuwa unajua namtafuta yule mtu wangu kumtuma dukani ninamkosa, hivi utakuja? Utafanya nini? Utakwenda. Bana na rafiki yangu kule nyumbani gari yake kidogo impata pancha, sijui utakwenda kumsaidia kubadilisha tairi, sijui ulipokea, utafanya nini? Utakwenda. Siku ambayo kwamba utapata nguvu ya kuja kumwambia siwezi kuja leo, aghlabia watu kama hao wenye tabia hizo wanazungumza, wallahi binadamu bana, binadamu wakosa shukrani. Juzi tu bana nakusaidia, leo nakwambia uje unisaidie, wanijibu hivi, ah sawa inshallah bana, asante ya punda ni mateke, nitatafuta mtu mwingine. Kisha baada hapo yuwatoka ndaambia watu fulani hana shukrani, juzi bana ninamsaidia, leo ninamwambia hadhir. Kwa hivyo kule kutoa kwake yuwatakafuatishe, na sio tabia ya kiumini. Wala tamnun tastakthir. Allah tabaraka wa taala atuambia, na wala usitoe wala usifanye wema ukategemea wewe kufanyiwa kwa wingi kile ambacho kwamba umefanya. La, hivyo thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan. Wakati mwingine mannan wala adha hukusanyika katika maelezo mamoja. Wakati mwingine yaweza kuwa huyo ama wewe uliyesaidiwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja akakupiga tochi kwa lugha zetu, mambo yako yakawa mazuri. Na haya hutokea sana mitaani huko. Kisha baadaye wakatokea watu wa kuzungumza kwa uzuri tu, mashallah bana, fulani mambo yake mazuri siku hizi. Yule alosaidia kutoka akazungumza, usimuone vile, kuna wakati alilala njaa yule alikuja kwangu akifanya nini, akilia, nikamsaidia na hiki nikamsaidia na kile. Ndio maana wewe umefanya fi sabilillah, mbona watoka wasimulia watu? Yapo ama hayapo katika jamii zetu bana? Utamuona bana fulani siku hizi, usimuone vile, asingepata ile kazi kama si mimi, alipitia kwangu yule, mimi ndo nikaenda nikazungumza na bosi ikawa hivi. Usimuone ampandishwa cheo leo mpaka wajifanya kama hatujui. Na wakati mwingine hata si eti kwamba huyu bwana hawajui, wawajua sana, lakini kile kwamba watu wameketi wamzungumzia kwa uzuri, kwa ile nafasi katika maisha ambayo kwamba amefikia huyu bwana, atakasimulie aeleze kwamba msimuone amfikia pale, alipitia hapa. Yaani kwa lugha nyingine kama yomshukisha katika nafasi yake. Manna. Tukizungumzia wala adha, maudhi, hivi yule anayesimuliwa, nilimsaidia yule, nilimfanyia hivi yule, leo yatamfikia yale mambo yamfurahisha, yatakuwa ni yenye kumuudhi. Ndio maana utamwona mtu yamfuata mtu baadaye, bana, sawa ulinisaidia, taja bei yako basi. Ulinisaidia wakati ule na shilingi ngapi? 200,000. Ah, shika ifunga mdomo. Kuna watu wakishakusaidia intaha alkhabar, watakusema, watatoka, hutamani walau waite hizi stesheni, ashike na maiki bana, mwajua ule imamu angelala njaa jana kama si mimi, wajua fulani asi la. Ukishatoa usifuatishe kile ambacho kwamba umekitoa, mannan, kwa masimulizi na kutoka kuanza kusimulia watu kwamba fulani nilimsaidia, fulani asingefikia hapa, wala adha wala maudhi kama haya tuliyozungumzia. Watoka mwambia mtu njoo ufanye hivi, wajua bana, juzi nilikusaidia, njoo nifanyie hivi, kuna mpango fulani ukiingia nitakunyoshea mkono, njoo nifanyie hivi. Halimfurahishi yule bwana, ni kana kwamba umemmiliki na hakuna mwanadamu anayependa kumilikiwa. Tumezungumza katika darasa iliyopita, wanadamu huchukia kumilikiwa. Hakuna mwanadamu anayependa serikali, Hakuna mwanadamu anayependa polisi. Tuzungumza masala ya shule, hakuna mwanafunzi anayependa wale wanafunzi wenzake waliopandishwa daraja, ma prefect, sijui ma head boy, wale hawapendwi. Hata sisi mababa ndani ya nyumba, je, twapendwa?
Kwa sababu aghlabia yule mtoto yuhisi umemmiliki, na hakuna mwanadamu ambaye kwamba yuwapenda kuketi chini ya milki ya mtu. Kwa thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha. Kisha angalia Mwenyezi Mungu asema lahum ajruhum inda rabbihim, hawa ambao kwamba hawatofuatisha vile walivyovitoa kwa kufuatisha mambo mangapi? Mawili. Mannan, kuanza kusimulia simulia kwa watu, adha na maudhi. Watu kama hawa lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Watu kama hawa ujira wao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha watu kama hawa hawana hofu wala hawana huzuni, Kama ile hofu ya kwamba siwaona, afadhali badala ya kumsaidia yeye ningefanya kitu fulani, ona sasa ukawa na wasiwasi, huzuni, nimemwambia aje anisaidie, hakuja kunisaidia, na wakati juzi. Hilo lisikutie wasiwasi. Wewe ujira wako na malipo yako yategemea kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema qaulun ma'rufun, asema kauli njema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kauli njema, wa maghfiratun, na usamehevu, khairun, ni bora, min sadaqatin yatba'uha adha, kuliko sadaka ambayo kwamba imefuatishwa na maudhi. Qaulun ma'rufun, kauli njema. Utakuta wakati mwingine mwanadamu waweza kutoka ukaenda mbali na jamii yako, mfano ukasafiri, ukaenda ukatafuta kazi sehemu nyingine, iwe ni Arabuni, iwe ni mbali, kama sisi watu wa Mombasa tuko huku, watu wengine wa huku wako Mombasa. Aghlabia ukiwa uko mbali na familia yako, kisha kule ambapo kwamba uko kidogo ukapata na kazi, hata tujalie familia yako hawajui wafanya kazi gani, muradi una nini? Una kazi. Aghlabia wale uliowaacha nyumbani, kuanzia wazazi wako na ndugu zako, hata rafiki zako na majirani, ukuona kana kwamba wewe umeingia katika mlango wa pepo. Kwa lugha nyingine, mambo yako shwari masafi. Na ndio maana utaona na sisi pia huwa tuna unafiki ule wakati ambao kwamba watoka wasafiri warudi nyumbani, lazima ubebe nini? Zawadi. Utakwenda una gunia lako la viazi, sijui mbeba nini. Ukifika pale, yani kama Karuni fulani, umesimama watoto, wewe bana shati nakununulia, mama bana kuna hii simu nakuletea, baba kuna hichi kikoi, sijui utatoa hadhira. Kwa hiyo wao kule walioko wajua wewe huku ambapo kwamba uko katika mambo, si ukienda watoa. Kisha wengine huenda na benki tukachenji tupate zile noti mpya mpya, sio shakiza? Ukifika ukipita hivi maskani, ukuta rafiki zako wa zamani na wao wakikuona wajua wazi tushapoa leo, si Isa nkuja tuonyeshe uzuri, watoa. Ukitoa noti ni mpya. Wao hawataki kuja. Wakati mwingine hata kazi unaifanya kazi ya kudhalilika. Wewe angalie wale wanaokwenda Arabuni, sisi tulioko huku hujua kwamba kule wana nini, wana senti. Hatutaki kujua wadhalilika vipi, wateseka vipi, na sote twafahamu mateso yaliyokuwa kule, lakini wakisharudi majumbani warudi vipi? Huja na mazawadi, huja na nini, yani ikawa kama katika janna, katika mabustani, tukawaona wako huku, sisi tuko huku, fulani anatoka Arabuni bana hadhire. Wewe katika hali yako na kazi zako unazofanya, uwe ni kashia, uwe ni nani, uwe ni nani, uwe ni imamu wa msikiti, vyovyote utakavyofanya, wao kila wakipiga simu, si ushawaonyesha wewe kwamba senti ziko, ukienda ndana zawadi na utakuja ona yantajwa mbele haya hadhir. Kwa hivyo wao watakupigia simu, bana jamani, ndugu yako huku ankopa shilingi 2000 mahali hadhir, na ameshindwa kuzilipa. Ile simu wao wanaopiga wajua wazi zitatoka hazitoki, zitatoka. Na wakati mwingine Yaweza kuwa wewe katika yale maisha unayoishi na wewe upigika, mambo si mazuri. Wanaelewa hiyo? Hawaelewi eh? Kwa hivyo ukaanza kuambia bana, sahihi mambo hayako sawa, hayako sawa. Hiyo tayari katika fikra zao ni uongo. Sababu huyo akija, angalia picha zake anavyoposti mtandaoni, angalia anavyoketi, unajua bana yuko mji fulani, mambo shwari, watudanganya, hataki kutupa. Kinachofuatia ni maneno. Mko mbaya sana wewe, hutaki hata dua ya babako. Shasikia eh? Hutaki hata dua ya mamako eh? Nipe mwanangu ukuombee dua bana, wajua kusaidia ndugu zako hadhire. Baadaye hutokea na walau utapata walau kichache, umeomba 2000 ukapata 500, 500 yenyewe shekhe umeiteseka kuipata, ukaituma, jamanini, ninapata hii 500, basi anzeni nayo. Huiangalia hii hivi ndio mtusaidia hii 500 yako, unajua mimi naweza kuregeshea, lakini hichi kilima cha naweza kuregeshea huwa hairudi eh. Ndio kama naweza kuregeshea na kurudi hairudi, ataitia mfukoni. Alhasil utapata kuna maneno ya kuudhi. Ajre wao hawajui wewe huku wala hawajui huli, hawajui wadaiwa renti. Wao wanachokijua wao katika jannat katika mabustani waishi vizuri. Kwa hivyo wataanza kukuambia maneno na maneno na maneno, wakukuwekea ma status katika WhatsApp utawekewa siku hizi ndugu sikufanana, mandugu ni kufaana. Sijui wakati mwingine utatiliwa na maneno. Kuna wakati na wewe kama mwanadamu ile transmission yako uje ikalipuka, shekhe, ukainusha simu, wapumbavu nyinyi, hamtaki kujua, hamuelewi. Si haya hutokea. Kuna wakati ukakasirika nyinyi hamjui ninavyoishi, ninawatumia hicho kidogo, mwazungumza hivyo mimi sijuzi niliwasaidia wakati ule. Ona, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza, sema qaulun ma'rufun, kauli njema. Allah haangalii wale wanaosaidiwa. Mwenyezi Mungu akuangalia wewe unaitoa, azungumza na wewe, akwambia kauli njema. Hata mtu akakwambia neno gani, qaulun ma'rufun wa maghfiratun, kuwa na moyo mkunjufu wa kusamehe, hata wanakwambia nini. Manake aghlabia mwanadamu siku zote hufocus sehemu palipotelezeka, sehemu ya makosa siku zote. Kuna siku nawapigia mfano vijana wangu tuko darasani Leo utachukua karatasi nyeupe haiandikwi chochote, irimu rimpepa hizi, kisha uchukue marker pen yoyote, iwe nyekundu iwe blue, yoyote black Leo utachora pale tone kubwa jeusi kisha ukachukua ile karatasi ukamwonyesha mwanadamu, ukamuuliza waona nini hapa? Atakwambia anaona kitone cheusi, lakini hataona uweupe wote ambao kwamba unazunguka katika hichi kitone cheusi. Mwanadamu ameumbwa kwa akhlaqi ya dhubabia, tabia ya nzi. Kama vile nzi nzi hafuati sehemu nzuri nzuri nzi utampata kwenye dosari, mwili mzima usalama huna kidonda, waona nzi? Hebu tengenezeka kidonda uone nzi hao. Nyumba safi utaona nzi? Hebu mwaga mchuzi jikoni au tia sukari koroga, alafu kumwagike mwagike, nzi hao. Hadhire. Kwa mwanadamu siku zote hatakumbuka yale mema uliyomfanyia nyuma. Hebu wewe vuta mfano hata katika haya majumba yetu, angalia hawa wake zetu utamfanyia kila la kumfanyia, kila la kumfanyia, lakini siku moja ateleza hivi hivi tu kidogo, aidha pigika, kosa hela. Kama wakati huu mgumu, watu wabaya, sio Sheikh Isa, ishaanza kuitishwa huko maabaya, sijui pashmina, sijui pushmunu, sijui vitu gani, pigika huna maneno yanatoka nge baya sana.
Wewe washindwa kununulia kitu fulani, Yaani ninavyoketi na wewe vizuri washindwa kunipa. Wewe jambo gani ushainifanyia likawa jambo zuri la maana? Subhanallah, kukuoa tu jambo la maana shekhe. Nimekula yako mimi jambo la maana, kuvaa kwako mimi jambo la maana, matibabu yako ni mimi jambo la maana. Wakati mwingine kuna uwezekano hata ndugu zako shuleni na wasomesha mimi jambo la maana. Si ajabu mamako ninamfungulia biashara mimi jambo la maana. Lakini kwa kukosa kununua kile akitakacho umekuwa leo huna maana, na ukapigiwa na mifano, wakiitwa wanaume watoke na wewe utatoka. Subhana, matusi haya. Sasa sipopita katika grupu la wanaume kumaanisha mimi na utasikia wewe mwanaume au ni gume gume, ndio maneno watu wanaomba majumbani, kisa na sababu kuna kitu pengine mkufua dhahabu umeshindwa kununua, yuwasahau yale yote. Wewe mwanaume au mwanaume suruali. Kama yule mmoja kutoka mwambia mume wake, afadhali hata ningeolewa na ibilisi. Sikia lugha hiyo, afadhali ningeolewa na ibilisi. Ile mume naye amwambia haina neno, lakini dini nayo inkataza mandugu na mandugu kuoana. Kumaanisha ikiwa afadhali ungeolewa na ibilisi, wewe dada yake basi. Maana shari zinazoleta ndani ya nyumba, balaa tu, kelele, fujo, hadhira. Lakini kando na haya yote ambayo kwamba umeyafanya katika khairati na ni sadaka, hadhira, Mwenyezi Mungu asema qaulun ma'rufun, kisha wa maghfiratun, kuwa na tabia ya kusamehe. Kando na kwamba unajua wakati mwingine mwanadamu ataka ujiprove, na ukijiprove pia utambua si majukumu yako, kwani umtumwa, si lazima ufanye, sinaeleweka hadhira. Kikando na haya yote, usikubali ukapasuka ukaanza kuzungumza na kumweleza mazuri uliyomfanyia, waharibu. Allah tabaraka wa taala akwambia qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin, kauli njema na kusamehe. Usamehevu ni bora zaidi kuliko nini? Kuliko sadaka ambayo kwamba yatba'uha adha, sadaka kama ile imefuatiliwa na maudhi. Maanake sasa na wewe ukianza kuzungumza hayo wafanya nini? Wamuudhi. Maneno yanayokuja, nilikutuma mimi, kwani ninakwambia ulikuwa unifanyie alafu uje unieleze, basi sitaki tena, usifanye. Si haya yako katika majumba yetu. Mwenyezi Mungu atuambia qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Kisha angalia, wallahu ghaniyun, kwa lugha iliyokuja wallahu ghaniyun, na Mwenyezi Mungu naye mkwasi, kwamba hamuhitaji mtu. Wakati mwingine hata wewe na wewe kando na kuwa watoa, Mwenyezi Mungu akukumbusha kwa kutoa kwako na wewe ni mhitaji. Unachokihitaji nini? Radhi za Allah tabaraka wa taala. Unachohitajia nini? Ni thawabu. Unachohitajia ni nini? Ni pepo. Kando na wewe kwamba wamkidhia haja zake, yeye yuwahitaji, na ndio maana yakuomba. Na wewe una ule ughani wa kibinadamu, si unazo, lakini kando na wewe watoa, Mwenyezi Mungu akukumbusha wewe mwenyewe pia wahitajia. Kwa hivyo wakati wa kutoa, kando na maudhi na fujo na kelele na kejeli anazokupa, fahamu na wewe mwenyewe wahitajia. Wahitajia kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo usiharibu malipo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa siku ya Kiyama kwa sadaka zako unazozitoa kwa adha, kwa maudhi, kwa mannan, kwa kuanza kusimulia. Wallahu ghaniyun. Angalia Qur'ani inavyokuja. Mwenyezi Mungu ni mkwasi, kisha halimu. Wallahu ghaniyun halimu. Mwenyezi Mungu ni mkwasi na ni mpole. Mwenyezi Mungu apenda upole, kuwa mpole. Angalia wewe namna gani watu wanavyomtukana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia namna gani tunavyotoka taani, hatumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka ndani ya Ramadhani yale tulokatazwa bado twayafanya, lakini Mwenyezi Mungu bado hatunyimi futari zetu.
Allah tabaraka wa taala bado hatunyimi riziki zetu. Allah tabaraka wa taala bado ametupa pumzi. Allah tabaraka wa taala bado ametupa afya. Halimun, Mwenyezi Mungu ni mpole. Kwa hivyo hata na wale ambao kwamba wanakutegemea katika wewe kuwapa, na wakati mwingine hawa wanaopewa nao huja ukafanya lazima wapewe. Leo umetoa umempa shilingi 100, kesho umetoa umempa shilingi 200, siku ya tatu umetoa 500 umempa, siku ya nne huyu usipompa kelele bana, nakuja leo nini nauliza bana, ile sadaka vipi leo? Ah bana, leo mambo haja kwamba kama mutaki tuambieni. Ah, mambo gani amwarika? Subhanallah, mimi nilikuwa natoa nakupa ni sadaka tu umeifanya lazima. Ama nazungumza haya nishaona mimi, hamjai kuyaona. Mtu amekwamba alikuwa ukimpa kwa khiari yako, leo imekuwa lazima utoe. Mfano mzuri mimi wakati wa nyuma sijui ilikuwa watu waishi vipi hapa wakati wa Ustadh Abdullah, Mungu amzidishie umri wake na ampe afya. Sijui watu wakiishi vipi lakini nilipokuja katika maneno ya kuudhi, chatumia lugha hiyo hiyo niliyoipata, hivi nyinyi mwafahamu kwamba watu wengi, acha nitaje kwenye mic ndio watu waelewe, watu wengi huku nje wao wana kama mimi kila mwisho wa mwezi utaandikwa kama laki, 200,000 mpaka 300,000 nikae nazo hapa msikitini, kazi yake ni kusaidia watu. Ni mwajua hivyo? Wallahi alaikum, na hapa na nimefunga maneno nayasikia huko nje, lakini Ustadh Abdussalam gumu, akishapewa afanya nini? Azizika, azitia mfukoni kwamba zatoka. Nikaja nikagundua wakati wa nyuma zilikuwa zikifanya nini na wakifanya nini, wakifikishiwa. Wakati huu hakuna kweli. Je, mwenye kukosa hutoa? Faqidu shay'i la yu'tihi, Waarabu wasema mwenye kukosa hatoi. Ambaye kwamba hana maneno mazuri usitegemee hata kwa maneno mazuri. Ambaye kwamba hana senti usitegemee atatoa senti, atatoka vumbi humu, atatoa kile ambacho kwamba kimo. Mwenye maneno machafu atatoa maneno machafu, mwenye maneno mazuri atatoa maneno mazuri. Yule ambaye kwamba hana, hawezi kutoa kitu, hana. Mfano sasa uje uniambie mimi kukopesha mfano milioni, naitoa wapi? Naitoa wapi? Sina. Ni afuatwe yule ambaye kwamba anayo, atafanya nini? Atatoa. Hadhira. Kwa kando na yote hayo, kuna wakati mwingine waweza kuja ukawa watoa, kisha ukaja ukapigika wewe mwenye kutoa kwa mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale ambao kwamba ilikuwa ukiwapa kuna uwezekano wakaja na maneno machafu, aidha wakwambie wewe au watoke wazungumze wapi? Nje. Waona kwa mgumu sana siku hizi. Wakati ule alhamdulillah, wakati ule, siku hizi mbaya sana yule. Adre, usitoke ukaanza zungumza na kusimulia. Mimi silikuwa nikiwapa mtu asipitie mitihani, wewe si nilikufanyia hivi wewe na yule si nilikufanyia hivi. La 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 la. Qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha wallahu ghaniyun halim. Kwa mpole, sitoke kuzungumza, utaiharibu sadaka yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aendelea anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmefanya nini? Mumeamini. La tubtilu sadaqatikum, musiziharibu sadaka zenu. Kwa vitu gani? Bilmanni wal adha, tena kwa masimulizi na maudhi. Ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni. Kwa hiyo kumbe mtu kutoka na akasimulia, mtu kutoka na kaanza kuudhi watu ati kwa kuwa amewasaidia, ni katika alama tosha kwamba mtu yeharibu nini? Sadaka yake. Kisha angalia Mwenyezi Mungu azungumza, asema nini? Asema kalladhi yunfiqu, mfano wa kwanza kalladhi yunfiqu malahu riaa annas, Ni kama mfano wa mtu ambaye kwamba ameitoa ile mali yake kuwaonyesha watu. Ametoa sadaka ili apate kufanya nini? Kuwaonyesha watu. Kwa hiyo hapa kuna mambo mawili. Kuna mtu ambaye kwamba ameiharibu sadaka yake kwanza kwa nia, alitoa kwa ajili ya kuwaonyesha watu, na sisi twafahamu ibada huharibika kwa riaa. Kwa hivyo kule kutoa kwa nia ya kuonyesha watu ameiharibu, hajaiharibu. Kwa hivyo mtu kama huu thawabu hana. Ni sawa sawa na yule ambao kwamba ametoa kwa nia ya kusaidia kwa moyo mmoja fi sabilillah, lakini baadaye akaifuatisha ile sadaka kwa kusimulia na kuudhi watu. Kwanza ulikuwa umetoa, si hakuna ambapo kwamba kwa yajua ulimsaidia imamu kulipa rent. Kuna mtu kwa yajua ni wewe na nani? Kwa hivyo umetoa kwa moyo, lakini baadaye, baada ya kuwa imamu mambo mazuri, mambo yamenyooka, uvaa vikanzu vya kuheshimika heshimika, uvaa na kofia za maana maana, akitoka nje ankuwa ni mtu sasa, uanze kutoka na kwanza, msimuone vile yule. Kuna wakati renti ilimsh yule kwa yule nje yule, kama si mimi, si yako haya, si ndio ushaonyesha watu. Kwa hivyo amali huharibika wakati mwingine, aidha kwa nia au baadaye kwa kuja kuitwabikisha ile nia ambayo kwamba ulikuwa nayo, bimaana wewe kumbe ulikuwa watoa ili watu wafanye nini, wajue, lakini yale matukio ya kimaisha ndio yalokuja kudhihirisha kwamba wewe nia yako ilikuwa ni watu wajue. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka daraja hiyo hiyo moja, ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha kalladhi yunfiqu malahu riaa an-nas. Kwa hivyo lau utakuja kuzungumza, usitarajie si ilikuwa nshatoa, na kwa kuwa nshatoa si thawabu nilipata hadhir, lakini kwa kutoka na kuanza kusimulia na kuanza kuudhi watu kwa kuwa uliwapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuweka daraja moja na yule ambao kwamba alitoa mali yake riaa annas, kwa ajili ya kuonyesha watu. Kisha angalia hatari, wala yu'minu billahi wal yawmil akhir. Na mtu kama huyu wala hamuamini Mwenyezi Mungu wala haiamini siku ya mwisho. Unajua kwa sababu gani? Kipindi mtu yuwatoa, huwa yuwatoa fi sabili, ametoa kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, kule kutoa kwake si ametoa kisa na sababu yuwajua nitapata malipo, nitapata ujira kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kwanza yuamini Allah yupo na atamlipa, hadhire, na yuamini kuna siku ya Kiyama ambayo kwamba atakuja kulipwa kutoka ile sadaka yake aliyoitoa. Kwa hivyo kule kutoka na kuanza kusimulia watu, moyo wake umekataa kuridhika na kwamba Mwenyezi Mungu ameona yeye ametoa. Watajuaje ninatoa? Kwa lugha hiyo, watajuaje? Kama yule bwana nikatanguliza anasema kuna watu wengine jamanini huko nje, kuna watu wengine msichukue sadaka zao. Tatizo zetu njaa, sisi tuna njaa shekhe, yaani hata ukajua huwa atanisema tutachukua hivyo hivyo. Kama yule mmoja bwana harusi bana amejitayarisha, alichokikosa kiatu kiatu tu cha kuvaa katika ile harusi yake. Sasa kuna mmoja akatoa kiatu chake kizuri akamsaidia yule bwana harusi, lakini tatizo lake mmoja, wakati watembea, kila ukifika mahali kuna mawe kuna nini, mwambia kwa sababu bwana harusi chunga bana mawe hayo kisikatike. Kile bwana harusi hivi hivyo. Kuna mmoja bana akakereka, tushajua bana viatu vyako bana, angalia vua. Bwana harusi akamrudishia viatu, akaenda nyumbani akachukua viatu vizuri zaidi akampa. Hadhire. Lakini sasa akawa afadhali yule wa kwanza kuliko huyu wa pili. Huyu wa kwanza angalau kwa akisema pale pale bwana harusi. Huyu wa pili akasimama mbele, bwana harusi kanyaga unapotaka, ikiwa hata ndani ya maji Kinyaga viatu vya kwangu hivyo, haribu baba, ruhusa nimekupa. Kuna watu wakitoa utajuta, kuna watu ukipokea vyao utalia, maana utafuatiwa na maudhi. Umvaa kanzu, shekhe umpendeza bana Idi, isi nile kanzu nitakupa mbele ya watu. Mwenyewe kama hujasimama kwenye mimbar ukatoa na khutba vizuri, ukijishasha shasha na mkanzu wako, wakati mwasalimia na watu, bana kumbuka ile kanzu nakwambia ndio hii bana, imemtoa vizuri mama. Hebu geuka tuangalie. Wageuzwa shekhe, na kugeuka utafanya nini? Si ulipewa ukapokea. Hadhira. Kwa mtu kama huyu akashindwa kuridhika. Kuridhika na nini? Kwamba mimi ninatoa Allah kaona. Hiyo tu. Kwamba nilitoa Allah kaona. Amekosa kuridhika, raha yake watajuaje nimefanya nini? Nimetoa. Je, huyu amwamini Mwenyezi Mungu? La. Amekosa kuamini kwamba ina siku ya kiyama ipo ambapo kwamba atakuja kulipwa. Wama tunfiqu min khairin, kile ambacho kwamba mwakitoa mutalipwa, wa antum la tudhlamun, Allah tabaraka wa taala asema, na wala hamtakuja kudhulumiwa. Lakini yuwakosa kuamini kwamba iko siku ambayo kwamba atakuja kupewa mtu kama yule, ikawa raha yake ni watu wamsifu, mashallah una roho nzuri wewe, mashallah una imani, kumbe ilikuwa wewe, kumbe isingekuwa wewe. Na mwanadamu wal insanu asirul hawa, mwanadamu ni mateka wa matamanio, vitu vizuri vizuri, na kuna kitu mwanadamu anachopenda kama kusifiwa. Mwanadamu yuwapenda kusifiwa. Hakuna wakati mwingine hata usimlipe mtu, wewe msifu tu. Na pasiri hata kule kwenye masoko, ukitaka kupunguziwa bei msifu tu ule mwenye, mashallah bwana duka lako, shati ile baya nini, afu anza kununua bana na 300. Unajua wewe rafiki yangu haina neno kwa leo, ndio mambo ya shatiki hadhire. Si hata na sisi huku nje hawanawake, kwani kuwapata ni hivi hivi, mpaka wasifu, sisiri nikusifu hadhire. Kwa hivyo raha yake mwanadamu mpaka fajiri asifiwe. Akishasifiwa hii mambo mumtazi. Kwa hivyo yuwakosa kusubiri ujira ambao kwamba atakuja kulipwa na nani? Na Allah tabaraka wa taala. Raha yake yeye ni watu wapate kufanya nini? Kumsifu. Kwa hivyo mwanadamu ukitoa, wewe toa kwa kuwa umetoa kwa ajili ya nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innama nut'imukum liwajhi llah, la nuridu minkum jazaan wala shukura. Usisubiri uanze kueleza watu, usisubiri uanze kutoa maneno ya maudhi, haya huharibu ile sadaka. Ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha kalladhi yunfiqu malahu riaa an-nas wala yu'minu billahi wal yawmil akhir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpiga mfano, asema famathaluhu, basi mfano wa mtu mwenye tabia hii ambaye kwamba kila akitoa ni lazima watu wote watajua antoa, kisha audhi na watu. Huyu asema famathaluhu kamathali safwanin, asema mfano wake huyu ni mfano wa jabali, jiwe. Na jabali ni jiwe, jiwe kubwa hadhire, lakini jabali kama hili, alaihi turabun, kuna juu yake udongo, kuna juu yake mchanga. Fa asabahu wabilun, na wabilun pia iko katika tafsiri hiyo ya wabale, maangamivu. Fa asabahu wabilun, jabali kama lile ambalo kwamba juu yake kuna udongo, kuna mchanga, limefichika, halionekaniwi. Asabahu wabilun, likapatwa na mvua nyingi. Baada ya kupatwa na ile mvua kubwa, fatarakahu salda, ile mvua ikaliacha ile jabali liko wazi, liko tupu, ule mchanga hauko tena. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mfano ambao kwamba yuwatupigia hapa, na mfano huu niliwaambia juzi, Qur'ani ina tabia ya kujiunga yenyewe na yenyewe. Juzi tulizungumzia hapa, wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar.
Katika jiwe tulilolizungumzia, wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah, baada ya ile mvua ambayo kwamba tuliichanganya au kasayibi minas samaa, baada ya ile mvua kupiga katika yale majabali, kuna yale mawe ambayo kwamba huja yakaanguka mpaka chini. Lakini je, huanguka peke yake? Si hufuatwa na nini? Na udongo, matope, mchanga ambao kwamba wateremka katika ule mlima kwa sababu ya ile mvua kali. Ile mvua ikija ikikoma, ile ardhi wa juu yake kuna udongo, lakini chini yake ni mawe. Naeleweka eh? Kwa hivyo mtu kama huyu akaenda akapanda, baada ya kupita akaona ile shamba pale, akaghurika, akasema kwamba ili shamba zuri, mimi nitapanda hapa mazao yangu, lakini hajui chini yake kuna nini? Kuna mawe. Tuko pamoja sijui? Kwa hivyo na tumezungumza katika ile aya juzi, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Baada ya kupanda ile habba, kwa kuwa moyo wake mgumu, moyo wake hauna imani, kama yale mawe tuliyozungumzia Tulisema mtu ambaye kwamba hana imani jiwe lake lile sampuli ile la kwanza thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa. Tukazungumza ni moyo ambao kwamba umekosa imani, ni mfano wa jiwe ambalo kwamba halipokei nini? Halipokei maji ndani yake. Kwa hivyo, je, yale mazao ambayo kwamba yameyapanda atakuwa ni yenye kuchipuka? Na hata yakichipuka atakuja kutoa matunda? Hawezi kutoa matunda. Kwa sababu gani? Mizizi yake atakwenda tagusa jiwe, na mti mpaka uje utoe matunda lazima mizizi iende chini. Kwa hivyo ni uchunge ile sadaka yako kutokana na haya mambo yote, mpaka ile kaulu maarufu ne. Ndio maana katika mfano mwingine utakuja uona mbele Mwenyezi Mungu asema wa mathalu kalimatan, kama sijakosea, tayyibatan, sio kashajaratin tayyibatin, sio kitu kama hiyo ipo kwamba mfano sema faruuha sijua asluha, kitu kama hiyo, aya imenitoka. Lakini azungumza sema mfano wa neno zuri kama mti mzuri ambao kwamba mizizi yake iko katika ardhi, lakini shina lake liko wapi? Fi samaa. Hadhire kwamba matunda tutakwenda kupata kule. Je, hii mizizi itakuwa ni yenye kuchimba mpaka katika mchanga huko chini ipate kutoa matunda, wakati chini yake kuna jiwe ambalo kwamba halikubali maji? Kwa Mwenyezi Mungu asema mfano wa huyo kazi ya bure, kamathali safwani ne, ni kama mfano wa jiwe, alaihi turabun. Alitudanganya hapa mwanzo mwanzo, ametoa fi sabilil la, lakini baada ya kufuatisha bilmanni wal adha, kumbe moyo wake safwan, jiwe. Ukaja hiyo wabil. Wabil nini? Wakati mwingine wabil inaweza kuwa hata wewe zile dhiki na matusi watu wanaokuambia mgumu wewe, utakutupa, kazi yako kuposti tu, twakuona mambo yako mazuri. Wabil, balaa, matatizo, maneno machafu, kejeli, watu kukosa subra kwamba utawatumia wewe ukapasuka. Kumbe nia yako ilikuwa ni uwape kisha uje waeleze. Mwenyezi Mungu asema kamathali safwan alayhi turabun thumma asabahu fa asabahu wabilun fatarakahu salda. Siku ya Kiyama utakwenda ile mbegu uliyoipanda na yale mazao ambayo kwamba ulitegemea utakuja kupata matunda juu yake, baada ya ile mvua kuja na wewe kupasuka, ukaanza zungumza, ukaanza kueleza watu niliwasaidia lakini hivi, niliwasaidia lakini vile, fatarakahu salda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuja siku ya Kiyama mbele yake Allah Tabaraka wa Ta'ala, huna chochote ulichokipata, sadaka ulioitoa imekuwa ni habaan manthura, imekuwa sawa na vumbi tu ambapo kwamba limepigwa na upepo, ni kazi ya bure ambayo kwamba umeifanya. La yaqdiruna ala shay'in tajridi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema Ikawa watu kama hawa hawana uwezo wowote wa kuchuma kile ambacho kwamba walikipanda. Wallahu la yahdi alqaumal kafirin, Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawaongozi watu ambao kwamba ni makafiri. Hatari. Lakini ukitizama aya imeanza ya ayyuhalladhina amanu, kisha haja Aisha wallahu la yahdi alqaumal kafirin. Hadhire. Na tukizungumzia masala ya alkafirin, na Qur'ani ina zile ambazo kwamba zaitwa qawaidul kulliya. Kuna baadhi ya maneno katika Al-Qur'anul Karim, kuna sehemu huwezi kuitafsiri kwa sababu ndio tafsiri unayoijua. Mfano hapa huwezi kusema wallahu la yahdi alqauma alkafirin tukauzungumzia ule ukafiri wa kuacha Uislamu. La, ukafiri unaozungumziwa hapa ni ule ukafiri ambao kwamba ulikosa kuamini kwamba Allah ameiona sadaka yako na atakwenda kufanya nini? Kukulipa. Sio, nimeeleweka? Tusitoke tukaambia tu kwa hivyo wewe unasaidia watu alafu watoka waeleza we kafiri wewe, wallahu la yahdi alqauma. Hapana, ukafiri unaozungumzwa hapa ni ule wake, ni ukafiri ambao kwamba unahususia ndani yake. Ameshindwa kuamini kwamba ama ameshindwa kuridhika kwamba Mwenyezi Mungu ameiona sadaka yake na atakwenda kufanya nini? Kumlipa. Tumeelewana vizuri eh? Wallahu la yahdi alqauma alkafirin. Angalia, ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu, la tubtilu. Na ukiangalia kilima cha tubtilu ni batil, na kinyume chake ni haq. Hadhir, batil na haq. Angalia jinas ambapo kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitumia. Tubtilu, mtu kuharibu, bi maana nia yake ilikuwa mbaya, huku batil kitu kibaya. Ikiwa nia yako ilikuwa ni haki, huwezi kuingia la tubtilu. Hadhir, kwa sababu huwezi kuharibu sadaka yako. Ikiwa nia yako ilikuwa batili, utafanya nini? Utaiharibu ile sadaka yako ambayo kwamba wewe umetoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha endelea asema, wa mathalu alladhina yunfiquna amwalahum ibtighaa mardhatillah, na mfano wa wale ambao kwamba wanatoa mali zao nia yao kubwa ni kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu kama hawa, watathbitan min anfusihim, na kule kutoa kwao ikawa ni kuzipa nguvu zile nafsi zao. Mwenyezi Mungu asema kamathali jannatin, ni kama mfano wa bustani. Na bustani na majina mingi. Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kusema kamathali hadiqa, hadhire. Hata tuseme tunge kwa kamathali ardhi, tungeelewa. Sikuzungumza masala ya ardhi kama huko nyuma Safwan, Kwa nini janna? Kwa nini janna? Na janna tunajua pia ina masala ndani yake ya ukulima, Na tangu majuzi tuzungumzia masala ya nini? Ya ukulima. Kwa hivyo huyu katika ile janna yake, ile sadaka yake aliyoitoa, na tumezungumzia sadaka ni mfano wa mbegu ambao kwamba umeipanda ikatoa masuke mangapi? 7. Na katika kila suke ikawa kuna mbegu ngapi? 100. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Kwa hivyo baada yeye kutoa, ametoa hapa, akatoa pale, akatoa pale, ikawa amelitengeneza lile shamba lake kwa sharti, ikiwa nia yako iko sawa, mfano huu. Ikiwa nia yako mbaya ni ile kamathali Safwan alayhi turabe fa asabahu wabilun fatarakahu salda, tutajua hakuna matunda yoyote atakayotoka. Lakini ikiwa ulitoa ibtighaa mardhatillah, lengo lako ikawa ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, vipi yule uliyempa uhusiano wako kabla ya kumpa na baada ya kumpa ukabaki vile vile? Yule uliyempa raha yake kabla ya kumpa na baada ya kumpa ikawa vile vile. Yule uliyompa maisha yako wewe Baada ya kumpa na kabla ya kumpa yawe vile vile, isiwe ulimpa baada ya kumpa ikawa kukuangalia ndhiki. Maana ukishatokea hivi, njoo njoo njoo, waambie ile siku nilikufanyia nini. Hakuna watu hapo. Ikawa yani ukishamuona mtu aliyokusaidia wataka ukate njia, kwa sababu atakuita kutaje mbele za watu, au ushampa inkuwa sasa nkuwa ni mtumwa wako, kwa kuwa ulimpa juzi na jana, wataka umtumishe hapa, wataka umtumishe kule. Wewe kule kutoa kwako ikawa nia na madhumuni ni ibtighaa mardhatillah, ikawa hutoki ukasimulia watu, huyu ni mwenye kumuudhi yule, ikawa ile sadaka yako hujafuatisha na man wala adha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema watathbitan min anfusihim, kule kutoa ikawa ni kuipa nguvu roho yako na nafsi yako, kwa sababu aghlabia hakuna kitu huu moyo wachukia kama kutoa. Nataka mfahamu ile. Na wakati mwingine inaweza kuletea fikra shekhe za ajabu ajabu na usitoe. Mfano wewe watoka warauka waenda tafuta kazi huko, wapata wafanya, watoka jasho, kisha kuna bwana mmoja tu ambaye kwamba anketi tu ndani ya nyumba yake ameukubali ufukara wake umaskini wake, hicho ulichokipata Mwenyezi Mungu ankuamrisha ufanye nini? Ukitoe ufanye nini? Umpe. Lakini na moyo wako usitoke huyo akafanya hayo, ona hiyo, mpe huyo, kwani ni sana nguvu, sasa kafanya kazi kutokea ajiketia toka kazi yake kulala, kisha inna masadaqatu lilfuqara, si atoke akafanya kazi bana, mimi simpi, akafanye bana naye kwa kila saa keti namlisha mimi tu hapa nampa mimi. Wewe hujatoa ibtighaa mardhati llah, tushajua wewe shamba lako ni ile kamathali Safwan alayhi turab fa asabahu wabil fatarakahu salda. Tukakujua wewe wewe mtupu, una imani shekh, lakini ukatoa tathbit, badala ya kutoa ndo moyo wako uwe na ugumu, natoa kila siku bana, sitoi. Tathbit kwa badala ya kuvunja moyo na Mtume ashaeleza ma nakasa malun min sadaqatin, mali haipungui kwa sababu umetoa. Na sote twafahamu ukiona tabia ya kutoa, wallahi Mwenyezi Mungu yakupa. Kila anayetoa yajua hiyo katika moyo wake, kila mkitoa Mwenyezi Mungu aninyosha mambo. Hadhire. Kwa hivyo badala ya kutoa uvunjike moyo, kila unapotoa ikawa ndo moyo wako apata nguvu ya kutoa ya kutoa ya kutoa, kama mfano wa wale ambao kwamba walitoa mali zao katika vita vya Uhud. Kulikuwa na watu wa makundi mawili. Kule kulikuwa na vita vya Badri, waliotoa walikuja wakapata na ghanima. Tunajua tumesoma sira, sio tarikhi vizuri ya vita vya Badri. Wale waliotoa walipata ghanima na haikuwa sawa sawa na wale ambao kwamba walikuwa hawajafanya nini, hawajatoa. Ilipofika katika vita vya Uhud, jamaa walijua tukitoa ghanima zitafanya nini? Wale ambao walikuwa walitoa fi sabilillah walijulikaniwa, na wale ambao kwamba walitoa kwa sababu ya ghanima pia walijulikaniwa, kwa sababu vita vilikuwa vigumu, hakukuwa na ghanima wala nini, watu waliuawa, vita vilikuwa vya dhiki, Islamu alishindwa hadhire. Na kuna yule ambao kwamba alitoa kisha akafa, yani alitoa mali yake kisha katika vita akafanya akafa shahidi. Akala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kamathali jannatin birabwatin, ni kama mfano wa bustani ambao kwamba liko sehemu ya juu. Hadhire, ile bustani liko wapi? Sehemu ya juu. Asabaha wabilun, kisha likapatwa na nini? Na mvua. Lilipopatwa na mvua, faatat ukulaha dhi'afain, shamba kama lile likatoa mazao yake mara mbili, likatoa mazao yake maradufu. Fa in lam yusibaha wabilun fatal, hata kama halikupatwa alikufikiwa na ile mvua kubwa, basi lilipata manyunyu, marasharasha yale ya mvua. Hadhir. Lakini nitaka tuishi na mfano. Mwenyezi Mungu anasema kamathali jannatin birabwa, ni kama mfano wa bustani ambayo kwamba liko sehemu ya juu. Na siku zote wale wanaojua masala ya ardhi, value ya ardhi, siku zote chunguza na kupa homework katika maisha. Ukitaka rent iwe rahisi, tafuta sehemu ardhi iko chini.
Sehemu yote ambayo ardhi iko juu, renti iko ghali. Sijui mwaliona hilo? Hamjaliona hilo? Nazungumza hivi eh? Ardhi ikadri inavyokuwa juu, value yake iko juu kuliko ardhi ambayo iko chini yake. Unajua kwa sababu gani? Kwani ikinyesha mvua hupata juu ama wanaoumia wale waliokuwa chini? Ha? Waliokuwa chini. Sio, naeleweka? Mfano mimi sijui kuna mafuriko. Utapata wale waliokuwa sehemu za chini mashambani, mafuriko yawapata hayawapata? Ehe. Mfano mzuri hapa msikitini tulipokuwa. Kipindi cha hapa tuko juu. Simafahamu. Hapa mtoni kuna mashamba hapa. Yako wapi? Yako chini eh? Kuna baadhi ya majumba hapa ntuzunguka wana mashamba ndani ya ploti zao. Hapa hapa msikitini, si yako? Walipanda hawakupanda. Mvua ilipokuja, mashamba yapi yalijaa maji? Mazao yakaharibika. Si tuliona sote huku chini? Hadhire, hata kwa sasa lau uta estimate wanaoishi hapa juu, sote maskini wa hapa na wakule, si ndio? Lakini kina nani renti yao nyingi? Walipa pesa nyingi kwa nyumba. Sehemu gani nyumba sio ghali? Hapa juu kwenda huko kote West Indies yote, ama kushuka huku Kipkaren uende hivi. Hata Kipkaren na Pioneer hapo juu eh. Sehemu gani renti iko juu? Ha? Mwanaelewa? Mshaelewa sasa nukta yangu? Kwa hivyo kadri ardhi inavyokuja juu, value yake huwa juu. Na ndio maana huwezi kupata matajiri wamejenga nyumba zao sehemu ya chini. Hata siku tafuta. Ni wajanja eh? Lakini sisi ambao kwamba hatuna, bora maisha, si maisha bora. Bora mimi nalala sawa. Wale washa estimate, washapanga, kijenga nyumba yangu hapa utakuwa hivi, kijenga nyumba yangu hadhire. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu ambaye kwamba ametoa mali yake kutafuta radhi za Allah, badala ya Mwenyezi Mungu kumpa shamba la chini ambapo kwamba ndio upata mafuriko. Kwani huyu ambaye kwamba shamba lake liko juu, mvua ikinyesha, ile miti ama ile mimea huchukua maji ambayo kwamba yastahili kuchukua. Ile mimea ikishashiba yale maji, maji yanayokwenda yaenda ha? Yaenda katika ardhi ya chini. Nimeeleka vizuri? Kwa mtu kama huyu Mwenyezi Mungu ameliweka shamba lake juu katika sehemu ya salama eh? Fa asabaha wabilu fa atat ukulaha, shamba lake likawa ni lenye kutoa maradufu. Maradufu vipi? Kwanza ukitoa sadaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunyoshia mambo yako hapa. Lakini kukunyoshia mambo yako hapa imaanishi ndio malipo ya wewe kutoa sadaka. Umelipwa tu kwa sababu wallahu ghaniyun halim eh? Hadhir. Lakini na siku ya kiyama malipo yako hayako. Au kwa kuwa wajua, tukizungumzia kwamba ukitoa sadaka utalipwa, tusielewe kwa wakati mwingine mali. Riziki si mali. Wajua watu dhania riziki mali, riziki mpesa. Wajua bana, sina riziki. Riziki huja kwa sampuli mbili kwenye tafsiri ya watu. Riziki inaweza kuwa senti au chakula. Lakini riziki inaweza kuwa watoto. Inawezekana ulikuwa wapata dhiki ya kupata watoto, ukatoa sadaka, Mwenyezi Mungu akakupa watoto. Inawezekana ulikuwa una dhiki ya afya, sio? Ukatoa sadaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakupa riziki ya afya. Sinaeleka. Kwa hivyo kule kutoa, usidhanie umetoa imeenda bure, pengine umeona hakuna, pengine ulikuwa una dili yako waitegemea, ukatoa sadaka ukataraji, faasa ile dili itanyooka, utapata mara mbili ulichokitoa. Wakati mwingine inaweza kuwa umetoa dili haijanyooka, lakini Mwenyezi Mungu ametia amani katika nyumba yako. Waishi vizuri na mkeo, hamuteti, hakuna kesi, waishi vizuri na wanao, hawana tabia tabia mbaya. Sisi hatuone kwa riziki. Kuna watu kwa nje wateseka na watoto wao, hawasikii mitoto hiyo. Kuna watu wateseka na wake zao huko nje, mke mkorofi. Kuna watu wateseka na mabosi wao, kuna watu wateseka na wafanyikazi wao, kuna mabosi wengine kwa wafanyikazi visirani hao, mambo hayaendi kwa sababu yao. Hadhire. Lakini wewe kule kutoa usiangalie kwamba mbona hii dili haikuingiliana. Mbona wakati mwingine inaweza kuwa umetoa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakupa kwa njia nyingine ambayo kwamba hata hujaitegemea wala huijui.
Na kule kukupa amekupa kwa sababu ni ghani, hahitaji, anavyo vingi vya kutoa, lakini na siku ya Kiyama ujira wako uko pale pale. Kwa hivyo kwanza imekupata wewe ile wabile, ala sabili mithal, kejeli, maneno, matusi, tutumie bana. Yesu uko sukarabuni, awe wafanya kazi kampuni fulani, maanake hana mnayo mfitna Unajua bana fulani afanya kazi Safaricom, tupige mfano, kila anayefanya kazi Safaricom mambo yake mazuri. Unajua fulani afanya kazi sijui Dola, kila anayefanya kazi Dola mambo yake mazuri. Sijui fulani afanya kazi sijui kampuni ya Coca-Cola, kila anayefanya kazi huko. Hama haya hayapo. Watu kawa wafanya kazi kwa kuangalia kampuni. Unajua bana akamfuata yule bana, unajua yule afanya kazi wapi? Fanya kazi Rifaro, fanya kazi kana kwamba ile sehemu mtu anaofanya kazi ndo maisha yake. Watu hawajui watu teseka nini kwenye makampuni, watu hupitia dhiki. Usiangalie kampuni ukajaji maisha ya mtu ndio yaishi kwa la. Lakini kando na zile kejeli zote watu wanazokupa, ukachukua yale ambayo kwamba badala ya kukuvunja moyo, wa tathbitan li anfusihim, badala yale maneno kukuvunja moyo, yale maneno yakawa ndio hiyo, fa asabaha wabilun, ukapata dhiki nyingi, lakini ukachukua yale ya maana, yale mengine yasiokuwa na maana ukaachana nao yapite huko. Hakuwa lenye kukufanya ukatoa maneno mabaya ama ukaripuka. Mwenyezi Mungu asema ni mfano wa shamba ambao kwamba birabwatin, liko sehemu ya juu, likapatwa na mvua kali, mvua kubwa, likachukua yale yanayostahiki kuchukua. Faatat ukulaha dhifain, malipo alipokuja akaja malipo sampuli ngapi? Fi dunya wal akhirah. Allah tabaraka wa taala asema fa in lam yusibha wabilun fatalle, hata kama haikupata ile mvua basi ilipata manyunyu manyunyu, angalau ya hapa na pale. Kisha Mwenyezi Mungu asema wallahu bima ta'maluna basir, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya yale ambayo kwamba mwayatenda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuyaona. Kwa hiyo huu ndio mfano wetu wa leo, hatutaki kutawilisha, japokuwa kuna aya pia tumeiacha, waddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa a'nabin tajri min tahtiha al-anhar fiha min kulli thamarati wa asabahu al-kibaru wa lahu dhurriyyatun dhu'afa fa asabahu i'sarun fihi narun fahtarakat. Inshallah tutakomea katika hii aya ambayo kwamba tumetaja. Ikiwa tumepata ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nataraji nimepata faida mimi ambaye kwamba nimezungumza, nimeongeza kitu katika maarifa ya kimaisha, maarifa ya kuishi na watu, maarifa ya kuichunga ibada. Anataraji pia nyinyi ambao kwamba umetenga wakati wenu kwa ajili ya kunisikiza, mmefaidika pia, mpata maarifa ya kuzichunga sadaka zetu na kuishi na watu. Kwa ikiwa nimepata ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa nimekosa ni kutokamana na upungufu wa elimu yangu. Tutakomea hapa na wakumbusha kila siku, hata sisi tunaozungumza pia tumefunga, na uzungumzaji kama huu pia wataka nguvu. Kuna wakati wazungumza, katika kuzungumza wasikia kama kisunzi hivi, kwa hivyo inabidi umekomea pale ambapo kwamba umefikia. Waqulu ma kad sami'tum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wa shukran jazakumullahu khair.